Bado hatujatimia.
Tumetimia baba.
Mzee kikao apenda kukataa tu steam. Ah, hem kabisa endelea bwana.
Nasoro yuko wapi?
Amekataa kuja.
Nasoro. We Nasoro. Ngowi, hebu nenda ukamlete Nasoro.
Sawa ndio.
Yaani baba, watoto wako wote tupo hapa. Bado unang'ang'ania wajukuu. Babangu, mbona wewe hujifunzi?
Yaani hawa ndio wazee ambao ukuta shida akija kufa hawa. Mtu kafa duniani analeta tabu. Ndio huyu.
Hebu koma wewe, kama huna maneno ya kuongea nyamaza. Unalopoka lopoka nini sasa?
Naam babu.
Haya, sikiliza.
Naam babu. Wewe unapenda umaalumu wewe. Mbichwa mkubwa akili una.
Sijawahi kuona. Yaani mtu anapa kipaumbele utafikiri mtoto wakati mjukuu tu. Ah! Haki ya Mungu.
Kwa hiyo si unyamaze, kwa lazima useme. Kumuita si yake yake mwenye mjukuu wake wewe itauma nini?
Labda nimkaribishe mwanasheria ili aweze kufafanua zaidi.
Kama alivyosema Kobisi, hapo nje tutafunga mashine. Na pia katika makato yetu tutatoa 100,000 kwa ajili ya ulinzi. Lakini pia kuna mkataba wa miaka 5. Biashara itakapochangamka zaidi tutajua tutafanyaje. Na pia kuna yeyote mwenye swali?
Mimi swali ninalo. Mr. Cheng ameoa?
Naweza kupata nakala ya mkataba ili niusome, ili niweze kuwashirikisha wanangu wengine kabla sijausaini.
Sasa baba, sasa nusu nzima sisi tuko hapa wanao. Hao wawili tu, Chiku na Amadi. Baba,
hao wana maana zaidi kuliko wengine mlioko hapa.
Kwezi makapi hapa?
Jamani, mimi nimeuliza swali hapa. Binti, nimeuliza swali. Mr. Cheng ameoa? Na nataka ajibu yeye mwenyewe au?
Kapania.
Eti, si unaweza kuongea?
Mtume. Jamani Dodo.
Nini? Nini tukae?
Uwe siwa? Jamani mtu kakosea muamala akatuma kwangu 50,000.
Wewe.
Haki ya Mungu Sio niache Bwana.
Wewe tukae basi subiri kwanza. nini?
Wewe sio niache.
Bwana, wewe ngoja bana tukae.
wewe mimi Kwa wakala. Wewe.
Wewe tukae tuko wote